Yako bwana.
Sawa bosi. Vipi hali bosi?
Ah, safi tu, mambo anasemaje?
Ah, safi bosi.
Bwana mimi nina mpango wa kugombania udiwani.
Ehe.
Na mpango wa kugombania temu zinazokuja hizi.
Sawa.
Sasa bwana naanza kujiandaa mapema. Fedha si tatizo. Tatizo maluweluwe. Yaani safari naanza kuloga. Yaani na waloga wenzangu naopambana nao kwa sababu kwa nini siku wapate wao? Mimi nikosi kulogana mtindo mmoja. Au sio?
Sawa, sawa, sawa.
Sasa nimesikia hapo kuna mganga.
Eh.
Nimesikia hapo kuna mganga yuko maeneo haya. Wewe unamfahamu mganga?
Ah, Mbuchuchu.
Mbuchuchu eh?
Eh, Mbuchuchu.
Kweli una. Sasa bwana rafiki yangu samani bwana, mimi nipeleke na sikiti tiba zake nzuri na dozi zake nzito nzito.
Ah, bosi. Eh.
Nipeleke bwana, mimi nitakupoza.
Ah, twende bosi. Sawa.
Asante bwana. Yaani safari nikwambie bwana ndugu yangu, loge nikuloge.
Sawa sawa bosi.
Mimi nimeamua, yani lazima kupiga mazingalikae mpaka watu wenyewe wahame dunia. Ndio bwana.
Eh.
Kwa hiyo si.
Eh, hapo sawa.
Sasa ngoja samani bwana mdogo.
Eh.
Huyu mganga umesema nani Mbuchuchu?
Mbuchuchu.
Ana masharti magumu.
Ah, siwezi kujua lakini mganga mashati atakuwepo lakini sijui mashati yapo.
Maana kuna masharti mengine kama mtu labda kumwaga dawa usiku uchi.
Ah, sijui.
Mimi naona aibu kweli kuvua nguo, sija kuvua nguo.
Bosi unatafuta nani bwana?
Kweli eh?
Eh.
Basi saba usiku kuvua usiku uchi. Mchana mimi siwezi na ni baridi kweli.
Ah, usijali bosi.
Eti eh?
Eh.
Sasa na mitandao.
Mama akitulia, acheni kutembea kuma.
Asante.
Wewe, nzuri salama.
Habari yako bwana? Asante bwana. Bwana vipi mtaalamu yupo?
Eh, yupo.
Anaitwa Mbuchuchu eh?
Mbuchuchu. Eh.
Tunaomba tuitie bwana.
Gede. Kalabit gede. Yeah. Anashika kupe. Tutukube. Kalabit kupe. Muni. Mwenzenu nimekamatwa, mtoto ana mzigo mtamu kama kashata.
Ndio vile alika mwana kiteta shika ni kingoja leo kisha juu maya kibona ganga na ndo kibona. Kisambukile sambamba kisambukile kisambukile sambamba kisambukile kisambukile sambamba. Ah. Huwa mechi ya papaya mimi nacha pambaya ndo yeye ni yeye ni yeye ni yeye mwenyewe. Alika mwana kiteta shika ni kingoja leo kisha juu maya kibona renge na badifu kibona. Ni yeye, ndio vile ni yeye, kweli ni yeye, ni yeye mwenyewe, ni yeye, ni yeye. Ah, likamwona kiteta shika ni
Wewe bwana we, ni yeye. Unasikia? Wewe si mkwe?
ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe,
Eh? Wewe si mkwe? Usinipe TB hapa. Unasikia? Usinipe TB ya masizi.
ni yeye mwenyewe.
Unaniona mimi najifanya kujipaka masizi.
Hapo hapo akapakata hapo kakabuta hapo kabuta kakasa hapo kabuka tasa kapuka kakata kaputa.
Ah, ngoja. Wewe tulia tu. Ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Wewe ni mkwe. Unajifanya kupaka masizi, mimi sikujue. Mimi nakujua wewe mkwe wangu. Wewe usijifiche. Usijifiche samahani. Kumbe wewe mkwe ulikuja kwangu mimi kusema kwamba wewe muasisi unafanya kazi kwenye serikali kubwa sana.
Ni yeye,
Si wewe hapo. Mkwe.
yeye
Mkwe Chimbubu. Eh? Chimbubu.
Chimombo.
Eh?
Chimbo.
Chimbobu.
Eh.
Wewe si ulikuja nyumbani kwangu wewe ulikuja kule ukataka kumchumbia mwanangu mimi wewe.
Ukasema huko serikalini unafanya kazi vizuri na mshahara mnene, na wewe muasisi, mtaasisi, sijui taasisi gani uliokopo wewe? Taasisi gani ulikopo wewe?
Ndio unajuaga mkwe hapa mjini. Unajua mkwe hapa mjini. Sasa ni mazingira tu ya kupata hela.
Sasa ila kama wewe ungeniambia kweli mimi kazi yangu mganga wa tiba asili, hapo tayari ushanidanganya mimi.
Hata uganga tiba asili.
Nitakuwa imani gani na dawa zako?
Sasa uganga tiba asili wapi? Wewe ndio nakuchana sasa, wewe ndio mkwe wangu. Si unajua kila siku hapa.
Wewe si ulisema wewe mtaasisi?
Unatakiwa umwamini Mungu.
Ah.
Hivi vitu vya kula sasa wale wasiomwamini Mungu.
Basi bwana, wewe tena hamna kuoa nyumbani.
Ah, mkwe wangu asubiri basi.
Hamna bwana, kumbe kazi yako ndio ulikuja nyumbani ukanidanganya na kumchumbia mwanao na nini, nafanya kazi serikalini.
Hakuna Mungu. Hiyo
Si, leo hii mimi nitaamini vipi dawa zako wakati nyumbani ushanidanganya?
na wewe mkwe.
Mwewe upate mkwe. Ondoka.
Eh? Lakini sasa mkwe na mimi nakwambia kitu kimoja.
Bwana, kwa hili mimi naondoka zangu bwana. Nini?
Na pia kuna kitu kingine ukumbuke.
Ukumbuke nini?
Yaani ukumbuke kama kuna Mungu.
Wewe utakuja kuniletea paka, utakuja kunitupia paka chumbani, nishakuona wewe.
Mimi hizi riziki tu.
Unaweza kuniletea bundi ukaja kuning'onga. Ukang'onga kama mankshelo.
Hakuna mkwe wangu. Bwana.
Bundi.
Nakupenda baba mkwe.
Nenda wewe hapo nenda. Wewe bwana wewe unanidanganya. Yaani rafiki yangu kujieleza ukweli kama kazi yako uganga. Kazi yako tiba ya asili sawa. Bora ungenieleza ukweli mimi ningeamini. Sasa mimi nakuja, mimi nataka niwe diwani, nigombanie udiwani nishinde.
Ndio hivyo. Ndio hivi. Ndio hivyo umeona sasa.
Na nikasema mimi nimeamua mwaka huu kwamba niloge hata kama kutembea uchi, nitatembea uchi hata sehemu mchana kote kuja kwa hapo.
Ndio umeona sasa. Ndio umeona.
Lakini wewe unashangaa eti unanidanganya mimi.
Sawa. Sasa njoo mkwe wangu.
Ah, wewe wakubati.
Njoo nikutibu basi kidogo.
Toka wewe mjinga.
Nakutoa nuksi tu. Nakutoa nuksi tu.
Hamna wewe.
Mkwe.
Wewe koma. Wewe mkwe koma. Wewe sio mkwe jambazi, koma.
Mkwe.
Toka.
Naye mkwe naye pia aamini Mungu.